Usisahau kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele itakayofuata. Asante.
Johannesburg. Afrika Kusini imesema itasitisha kuanza kwa zoezi la utoaji chanjo ya COVID-19 baada ya utafiti kuonyesha kuwa chanjo ya AstraZeneca imeshindwa kuzuia visa vya virusi vipya ambavyo viligunduliwa nchini humo. Taifa hilo ambalo limeathiriwa zaidi barani Afrika lilipanga kuanza kampeni ya utoaji chanjo ndani ya siku chache zijazo kutoka kwa kampuni za AstraZeneca na Oxford. Chuo kikuu cha Witwatersrand mjini Johannesburg ambacho kimefanya utafiti huo kimesema kwamba chanjo ya AstraZeneca inatoa kinga kidogo dhidi ya maambukizi ya wastani ya COVID-19 tokanayo na aina mpya ya virusi vinavyojibadili. Lakini katika taarifa yake AstraZeneca imesema kati ya washiriki wake 2,000 hakuna hata mmoja aliyeonyesha dalili kali. Waziri wa afya wa Afrika Kusini Zweli Mkhize amesema watasubiri wanasayansi kutoa idhini ya matumizi ya chanjo. Kinshasa. Shirika la Afya Ulimwenguni WHO limesema wafanyakazi wa afya nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamegundua kisa kipya cha virusi vya Ebola ikiwa ni takriban miezi 6 baada ya mlipuko huo kutangazwa kuwa umemalizika. Kisa hicho kimegunduliwa baada ya mwanamke mmoja aliyekuwa mke wa mtu aliyenusurika ugonjwa wa Ebola kutafuta matibabu katika kituo cha afya mjini Butembo, mashariki mwa Kongo, ambako kulikuwa ni kitovu cha mlipuko. Mwanamke huyo alifariki baadaye na majibu kuonyesha kuwa aliugua ugonjwa wa Ebola. Wafanyakazi wa afya wanaendelea kuwafuatilia zaidi ya watu 70 ambao wanaweza kuwa wamewasiliana na mwanamke huyo. Mlipuko wa ugonjwa wa Ebola mashariki mwa Kongo ulidumu kwa karibu miaka 2 na kuwaua jumla ya watu 2299 na wengine 1162 walipona. Yangon. Maelfu ya watu waliandamana jana Jumapili nchini Myanmar kupinga mapinduzi ya kijeshi na kutoa wito wa kuachiwa kwa kiongozi wa taifa hilo Aung San Suu Kyi. Maandamano hayo yaliyoanza kupata nguvu katika mji mkuu wa Yangon siku ya Jumamosi yalienea hadi kwenye miji mingine jana Jumapili. Jeshi lilisambaza idadi kubwa ya askari wa kutuliza ghasia karibu na maandamano, ikiwa ni tofauti na maandamano mengine yaliyopita ambayo yalishuhudia ukandamizaji mkubwa. Suu Kyi ambaye chama chake kilishinda uchaguzi wa mwezi Novemba alikamatwa sambamba na wanasiasa wengine siku ya mapinduzi. Huduma ya intaneti imerejeshwa kwa kiasi kidogo nchi nzima. Mapinduzi hayo yamelaaniwa vikali ulimwenguni, ambapo kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis alisema jana wakati wa ibada kuwa ana matumaini walioko madarakani wataketi chini kwa mazungumzo kwa manufaa ya wananchi. Johannesburg. Afrika.